Na kwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Romy Jons, the DJ Romy Jons, kaka wa Diamond Platnumz huyu bwana pamoja na Wema Isaac Sepetu. Sasa jamani, ila maisha bwana. Wema Sepetu bwana, kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza bwana kuandika ujumbe ambao kwa namna moja au nyingine umeleta gumzo kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja kuzungumza lake. Baada ya Wema Sepetu bwana kusema kwamba anatamani kufa, anatamani kujiua, afe kabisa, apotee katika hii dunia. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba tatizo ni nini, shida ni nini mpaka Wema Sepetu anafikia hatua hiyo ya kusema anatamani kufa. Na si mara yake ya kwanza, mara nyingi tu anakuwa anasema hivyo kwamba anatamani kufa. Ndio maana hata watu wanasema kwamba jamani, sometimes haya mambo tunaweza tukaona mara ya kwanza amesema anatamani kufa tukapuuzia, mara ya pili akasema anatamani kufa tukapuuzia, mara ya tatu akatenda kweli. Kwa hiyo inabidi mtu awe naye karibu. Anasema kwamba mental health and depression is real. Kwa hiyo maana yake mnatakiwa muwe naye karibu sana Wema Sepetu ili muweze kumcomfort. Lakini imekuwa tofauti kwa Romy Jons. Romy Jons yeye anaona bwana hawa watu bwana, mastaa bwana, wakishaga changanyikiwa wanaropokaga tu vitu bila hata kujua. Yeye anachukulia ni kama masihala, unajua zile. Ndio maana watu wanasema kwamba sasa katika masihala haya mwisho wa siku mtu anajiua kabisa, alafu inakuja kuwa shida. Sasa Diva the Boss amekuja na kuposti ujumbe wa Wema Sepetu huo ambao Wema Sepetu anasema kwamba natamani kukata roho nife kabisa, ambapo Diva the Boss akaja akamwambia kwamba life Wema Sepetu nakuelewa sana ise, pole sana, take a deep breath, it will pass. Anasema mental health and depression sending you a huge love. So baada ya kusema hivyo, Romy Jons hapa alikuja na kucomment kwa kusema kwamba siasubiri sikukuu zipite kwanza jamani, akaweka emoji za kulia eti Wema Sepetu kama ni kufa afe tu, haina shida. Si shemeji yake huyo wa zamani. So anasema Wema Sepetu kama ni kufa afe tu, lakini sasa asubiri sikukuu zipite, asija akaweka msiba kwenye sikukuu watu akashindwa kusherehekea sikukuu vizuri. So Romy Jons anasema si asubiri sikukuu zipite jamani, mbona anataka kuharakisha mambo hivi? Ambapo Diva the Boss akaja akamwambia Romy Jons kwamba I feel her and sure she is gone, she is going to be okay. Okay. Baada ya kusema hivyo comment za watu hapa ni nyingi kweli kweli. Kila mmoja akijaribu kuongea lake, huyu anasema lile, huyu anasema hili. Kama huyu hapa anasema kwamba akili inahitaji afya sana. Ukiona mtu anaandika hivi mtandaoni ujue yupo serious sana. Ni muda wa kutoa ya moyoni, na hisi kuna kitu kinamshambulia privately. Najaribu kuchukua jambo lake hasa la kutokuwa na mtoto. Naona bwana kwamba jambo la Wema Sepetu kutokuwa na mtoto huenda linamuumiza sana privately. Yeye mwenyewe akikaa huku akatulia, anaona kabisa kwamba dunia haijamtendea haki. Mwenyezi Mungu ni kama vile amemsahau. Lakini watu wanasema kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ni wakati sahihi sana kuliko wakati wa binadamu. Kulikuwepo na watu kwenye Bible, kwenye vitabu vitukufu, Qur'an nini, ambapo Mwenyezi Mungu aliwapatia watoto umri umeshaenda kabisa. Tayari wameshakata tamaa, ameshaona mimi ni wakufa bila mtoto, lakini Mwenyezi Mungu anakuja kutenda maajabu, anakupatia mtoto. Lakini huyu hapa mwingine pia akaja sema hakuna kitu kigumu kama kudate na mwanamke ambaye ana stress. Hakuna kitu kigumu kudate na mwanamke ambaye ana stress. Either ana stress ya maisha, either na stress na aliyemwacha maybe kabla haujawa naye wewe, either ana kitu chochote kile. Kwa sababu kuna wanawake wengine ambao hata ukiwatongoza anakuambia sitamani kuwa na mtu sasa hivi, kwa sababu wanaume nawaogopa sana, alafu bado hata akili yangu haijatulia, bado namfikiria sana yule aliyeniacha, alafu wewe unasema mimi bwana nitakurekebisha, usiwaze, mimi nitakuwa kwa ajili yako. Una date naye, mwisho wa siku anakuja hata anajiua kwa sababu ya maubishi yako. Kwa hiyo ndio maana huyu hapa anasema kwamba ni vigumu sana, hakuna kitu kigumu kama kudate na stressed woman. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, wengine wako hospitali ICU wanapigania uhai, wengine wanatamani kutoa uhai. Haya, Utoe kama unadhani huko unakokwenda ndio kuna raha. Huyu akaja akasema kwamba wewe umeenda lini ukajua hakuna raha, hakuna second chance. Akaja akasema mambo ya dunia yamemlemea. Kwa sababu inabidi mkae naye karibu, ujue hakukumbuka kesho yake. Alipata umaarufu na hela, lakini shetani akamdanganya na kumuonesha bado ni mtoto, yani bado ni mtoto mdogo. Kumbe kuna generation nyingine inazaliwa na wao ndo watakuja kuteki dunia. Anasema pili, tumkumbuke Mwenyezi Mungu, tujue kuna kesho ngumu. Tuheshimu sana miili yetu, tuheshimu alichotupa Mwenyezi Mungu. Hakuna kujisahau katika hii dunia. Mshaulini vizuri mwenzenu, bado tunamhitaji sana, tunataka kwamba na tunataka kubana naye ugoro uzeeni. Kwamba bwana hapa anasema eti bado tunamtaka Wema Sepetu, tuendelee kuwa naye na kubana naye ugoro uzeeni kwenye mdomo. Do shagaona ugoro anavyovuta wewe. Huyu akaja akasema kwamba big message brother. Kwa sasa kwamba mchele bei juu sana, asubiri ushuke kwanza aisee, kwenye kilio chake watu wasije wakakosa chakula. Huyu akaja akasema asubiri, siku zimebaki chache sana kumaliza mwaka, afe mwakani. Kwa sasa kwamba mental health is real now. Hasa kwamba mwingine akaja akasema kwamba afya ya akili ni tatizo kubwa sana, nawaambieni kila siku. Wengine pia akaja akasema ni kweli, lakini nasikia anavuta sana na bangi nayo inachangia. Kwa sababu kwamba Wema Sepetu aache kutudanganya, sema anataka huruma tu. Unadhani angetamani kufa angeona tungeona umepost Instagram? Sema hayo maneno, shetani huwa na yeye anapitia chance, anapitia chance, anaweza ingilia kati, ukajiua kweli. Sasa si vyema kuropoka hovyo kupitia mitandao ya kijamii. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.